Aise shemeji Kelvin, jisikie upo huru kabisa, usiniogope chochote. Kakako amesema nikutembeze jiji lote la Dar. Tutapita sehemu mbalimbali, bichi, hotelini na ofisini. Nitaenda kuonyesha pale anapofanyia kazi. Sehemu zote za biashara zake nitakuonyesha, maana kesho tu yeye anaondoka anaenda zake kusoma huko nje.
Sawa shemeji, mimi nakusikiliza tu wewe shemeji yangu.
Sasa mbona unaonekana kama unaona aibu? Unanionea aibu mimi? Wala hata, yani jisikie upo huru kabisa. Mimi ni mcheshi sana. Hapa ndo ofisini kwa kakaako. Twende sehemu nyingine nikakuelekeze, nikakuonyesha. Hapa ni Coco Beach, nadhani umepaona. Twende sehemu nyingine nikakuelekeze. Hii ni hoteli ya kakaako. Wewe ndio utakuwa msimamizi mkuu. Nadhani umeiona, tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo shemeji yangu, kama ulivyoona mazingira yote nadhani sasa hivi umeshayakariri. Kama nilivyokuambia, kakako kesho anaondoka. Naomba uwe huru, usiniogope.
Sawa shemeji, nimeenjoy sana. Kumbe Dar iko nzuri kiasi hiki chote. Sikuwahi kufikiria kama Dar es Salaam ni pazuri hivi. Lakini nakushukuru sana wewe shemeji yangu kwa sababu umenionyesha upendo mkubwa kwa kunitembeza maeneo tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Nakushukuru sana. Na siwezi nikakuogopa, napokuwa na tatizo lolote lazima nikwambie wewe ndio shemeji yangu na wewe ndio umenifanya mimi leo hii nitambue Dar. Asante sana shemeji.
Waifu, mi naondoka, ubaki salama hapa nyumbani. Kama nilivyokuambia, muishi vizuri na mdogo wangu, msaidizane kwenye mambo ya hapa na pale. Ni miaka 2 tu ambazo nitakuwa nje, lakini tutakuwa tukiendelea kuwasiliana mke wangu. Nakupenda sana kipenzi.
Kweli mume wangu jamani, unaniacha. Nilikuwa nimeshakuzoea sana mume wangu. Mimi naomba tu ufike salama na uwahi kurudi, kwani nitakuwa nimekumisi sana jamani.
Usijali mke wangu, miaka 2 sio kitu. Mi naondoka, nitarudi. Safari sio kifo, milima haikutani ila wanadamu wanakutana. Kikubwa mke wangu, wewe utabaki kuwa mke wangu na mimi nitabaki kuwa mume wako. Kizuri zaidi na kikubwa zaidi mke wangu, nakuamini sana kipenzi, na najivunia kuwa na wewe kipenzi. Najua huwezi ukanisaliti kwa namna yoyote ile. Tumetoka mbali mpenzi wangu. Nakupenda, unanipenda, naomba uendelee kunipenda. Nitakaporudi, mambo yatakuwa mazuri, biashara zetu zitakuwa vizuri, maisha yetu yatabadilika, yatakuwa mazuri. Tutatoka kuishi katika haya maisha ya kipato cha kati, tutakuwa watu wengine tena. Ila ninachokuomba, mpe ushirikiano wa kutosha mdogo wangu, ili kampuni zetu ziende vizuri. Nakupenda sana kipenzi.
Basi sawa mume wangu, naomba usitusahau utakapofika huko mume wangu. Usije ukajisahau, ukasahau kilichokupeleka huko kipenzi.
Mdogo wangu, mimi naondoka, naomba umpe ushirikiano mkubwa sana shemeji yako. Kampuni zangu ziende kama nilivyokuwa nikiendesha mimi. Najua hujasoma, ila biashara waga haihitaji usomi, inahitaji umakini katika utendaji. Nakuomba na nakusihi, hii ndiyo familia yangu, ubaki nayo mdogo wangu.
Kwa hilo kaka, ondoa shaka kabisa kakaangu. Roho inaniuma sana kakaangu. Muda mrefu hatujawa pamoja. Nimekuja mjini hapa kaka, lakini na wewe unaondoka kwenda nje. Kaka, roho yangu inauma sana navyokuona unaondoka. Natamani bado uendelee kuwepo kakaangu. Bado nahitaji uwepo wako kaka.
Aise shemeji, sijui ungekuwa haupo wewe ningeishije humu ndani. Nyumba ilivyo kubwa hivi na sasa hivi na upweke na huzuni, mume wangu ameondoka jamani. Nashukuru Mungu upo wewe, angalau utaweza kuniliwaza shemeji yangu. Yaani sasa hivi furaha yangu ni wewe, nikikutazama wewe nahisi kama yupo kaka yako.
Naamini nitakuwa na furaha kama vile tu nina mume wangu hapa.
Sawa shemeji, usiwe na wasiwasi kabisa, nipo hapa na kaka ameniachia maagizo yote, nitayafuata, nitayatii na nitayazingatia shemeji yangu. Ondoa shaka na wasiwasi kabisa juu yangu.
Anajua naye haelewi, mimi tunakuwa namwangalia kwa jicho la mahaba hata haelewi. Sasa ngoja nione kwenye huu mtego kama ataweza kuchomoka. Na ninavyokapenda jamani, na ile sauti yake inanikosha jamani. Aha. Shemeji, shemeji, shemeji nakufa!
Ha, ha,